Wakunga ni wahudumu muhimu kwa maisha ya mama na mustakabali wa mtoto wakati wa ujauzito, uchungu, kujifungua na kipindi baada ya kujifungua, kwani kuwa mama ni safari na mkunga anaifanikisha. Nchini Liberia, Bendu akimpokea mwanaye wa kike kutoka kwa mkunga kwenye kituo cha afya mkoa wa Grand Cape Mount nchini Liberia. Kamkong anaishi katika umasikini mkubwa kijijini huko Jamhuri ya Lao, na maisha yake yote amekuwa akifanya kazi ngumu shambani ambayo haikumsamehe hata wakati alipokuwa mjamzito. Nchini Nepal, tetemeko la ardhi la mwaka 2015 lilisambaratisha vituo vya afya na kuacha kina mama wajawazito bila huduma za msingi. Sabina alibahatika, alikuwa anahudhuria kituo cha UNFPA na aliposhikwa na uchungu alikimbizwa kliniki ambako mkunga alimsaidia akajifungua salama. Nchini Haiti, Martha alilazimika kusafiri mwendo mrefu ili kupata huduma. UNFPA inasisitiza kwamba wakunga wanaokoa maisha na mara nyingi hufanya kazi ya ziada zaidi ya wito wao. Martha mwenye umri wa miaka 26 hakuridhika na huduma aliyokuwa anaipata kwenye hospitali ya kitongoji chake nchini Haiti. Kisha akapata habari ya kuwepo kwa kituo cha afya ya uzazi cha UNFPA mjini Mago. Nchini Ethiopia, katika kijiji cha Tebabari nchini Ethiopia, Asma Gerewem alipoteza mama na dada zake wawili kutokana na matatizo ya uzazi, na yeye mwenyewe aliponea chupu chupu baada ya kutokwa na damu nyingi alipokuwa akijifungua mtoto wake wa kiume. Lakini mkunga aliyemsaidia alifanikiwa kuokoa maisha ya mama na maisha ya mtoto, na sasa anafurahia uhai mpya katika maisha yake, mwanaye wa kiume. Nchini Angola, unapotarajia zawadi moja na kupatiwa mbili, unashangaa, lakini kubwa zaidi unaikumbatia na kuifurahia. Safari ya kuwa mama mara nyingi hugubikwa na mambo yasiyotarajiwa, kama aliyomfika Ivoni Mboi, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Alikuwa mkimbizi nchini Angola uchungu ulipomfika. Alikimbizwa hospitali kwenye kituo cha UNFPA na kukutana na wakunga waliomkirimu, sio tu kwa kumsaidia kujifungua salama, bali kuhakikisha zawadi asiyoitegemea ya mapacha anaifurahia.